Lakini wewe kila wakati, kila muda, kila saa unakuwa unasubiri, hivi atatuma message saa ngapi? Mbona message mpaka sasa hivi hajatuma? Nimemtumia message jana hajajibu, juzi hajajibu, nimepiga simu jana hajajibu, juzi hajajibu. Sasa umekuwa ni mtu ambaye maisha yako yote yanasubiri mpaka message yako ijibiwe au mtu fulani akutumie message. Kwa kitu hicho kimekuwa ni kitu ambacho kimekuondoa kwenye ujasiri wa kuzidi kutengeneza thamani yako, kwa sababu unahisi ni kama mtu fulani anakupuuza, hakujali, hakuthamini, haoni faida yako kwake. Sasa mazingira ya hivyo ina maana yanakufanya upoteze thamani, upoteze mvuto, uonekane mtu anayelilia, ng'ang'ania, bembeleza, na mtu ambaye hana thamani, ila thamani ila aipate basi mpaka mtu fulani, furaha ila aipate mpaka mtu fulani awe na furaha, upendo ila upate mpaka mtu fulani apate upendo. Sasa ukiwa ni source kila siku unatoa, unatoa, no return, unatoa, unatoa, no return, ina maana utafilisika. Kama ni pesa, kama ni account itaanza kufilisika. Ni nini ufanye sasa? Kwa sababu hilo halitoshi, ila kuna mambo lazima ufanye. Njia pekee inapofikia hatua kwamba wewe umekuwa ni mhanga ambaye unasubiri message ujibiwe au simu upigiwe na hafanyi hivyo, na wewe acha kufanya.